Bana, kama tunavyofahamu star muziki wa Bongo Flava Diamond Platinumz alikuwa Paris, alafu baadaye akaondoka akaenda Ujerumani kwenye show ambayo alifanyia Stuttgart nchini Ujerumani na hii ni ya promotion ya wimbo wa Komasava, lakini baadaye akarudi tena Paris au Paris na kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Na hiyo ndio ilisambaa ile clip ya jana ambayo Diamond aliwachana mastaa kutoka Nigeria, ambaye alisema yani wameingia kwenye mfumo, kwamba walitutesa sana lakini sasa hivi wameingia kwenye mfumo, yani sasa hivi wameingia kwenye mfumo, watawapiga kwenye mshono na vitu kama hivyo. Akaongea vitu vingi sana vya kuwaachana wasanii kutoka Nigeria na kuonyesha sasa hivi hawaogopi yani. Yani anaenda nao sahani moja, wakipiga jambo na yeye anapiga jambo, wakitoa kitu na yeye anatoa kitu, mpaka pale kitakapoeleweka, au sio bwana? Ilikuwa ni kauli ya Diamond akionyesha kwamba sasa hivi wa Nigeria wameingia kwenye mfumo wake, sasa hivi anakula nao sahani moja, na ameeleza kwamba media za Tanzania zinasapoti sana muziki wa Tanzania, zinasapoti sana, na amefurahi namna ambavyo alipostiwa sana, na akasema media za Tanzania wanapenda kuona wasanii wetu wanafanikiwa. Kwa hiyo sometimes waga wanawakumbusha na waga hawaongei vitu vibaya. Kama amejibu hivi kupitia Recap na Mando, kwa sababu waga tunazungumza sana kuhusu wasanii wetu wa Bongo Flava, au sio bwana? Lakini kubwa zaidi, Diamond ameongeza stylist au mwanamitindo mwingine baada ya Noel, au sio? Na ameitwa huyu mwanamitindo anaitwa Kio Gino. Kio Gino huyu ukiingia kwenye peji yake ni stylist na designer na fashion kutoka nchini ya Paris, anatoka Paris, Nigeria. Na ukiangalia amewavalisha mastaa wengi sana na amepost kwenye peji yake pale, amewavalisha watu wengi sana. Na Diamond ameposti koti fulani hivi kubwa la kung'aa limeshuka mpaka chini na kusema akamtagi huyo stylist anaitwa Kio Gino. Kio Gino huyu anatoka Paris na ndio amevalisha haya mavazi. Kwa hiyo inawezekana Diamond ameongeza stylist kutoka nchini Paris, Ufaransa. Na kama unavyoona kwenye maonyesho ya nguo ambayo alifanyika Paris, Diamond alionekana akavaa nguo fulani hivi alafu yeye akaita pweza. Kwa hiyo huenda ndio stylist huyu ndio alimvalisha au mwanamitindo huyu ndio alimvalisha nguo hizo. Kwa hiyo inawezekana tukaona Diamond akaongeza stylist mwingine kutoka nje ya nchi. Na hii ndio ukuaji, na ndio ukuaji kwenye game. Msanii kukua sio lazima kukua kimziki tu, lazima mpaka mavazi unavyovaa, fashion, nguo unazovaa ziendane kweli na mastaa wakubwa duniani. Kwa hiyo shukrani sana kwa my brother Diamond Platinumz kwa kuendelea kukua kimziki zaidi nje ya Tanzania. Hii inatupa faraja kwamba sasa hivi tumekuwa na mwakilishi mzuri sana wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania, na wasanii wengine sasa wataiga, wasanii wengine watafuata, kwa sababu milango ikishafunguka sasa kila mmoja atakuwa na nguvu ya kufanya chochote anachotaka. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, endelea kuwa nasi hapa Bongo5.
Vitoni tunaondoka baba, tunaondoka baba.
Wameingia kwenye mfumo baba, wameingia kwenye mfumo.
Wameingia kwenye mfumo mzee Vitoni. Mimi niko zangu hapa Paris baba, nimekuja kupima nguo kwa kesho kwenye fashion show, nipo na leo nipo kwenye fashion show.
Mzee wangu nimefurahi kidogo.
Ah bana, kweli bana, mshikaji wangu bana, Mungu mkubwa. Kwa hiyo vitafungua vitu vingi.
Ah, ni bwana vibaya. Bwana sema Tanzania kumechafuka kaka.
Bana, mtandaoni nikiingia ndio kumechafuka. Unajua ilivyo kiuhalisia ukweli kabisa.
Kumechafuka.
Nikamwambia kitu hapa Mendez kwamba unajua vyombo vyetu sio kama vitaki kusupport kitu, lakini unatakiwa wasanii wenyewe sasa tuanze kupambana. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawalaumu vyombo vyetu, lakini nao pia wanakuwa na hasira. Wanajikuta wanaweza kaposti habari za Nigeria au wakina nani, kwa sababu ndio zinafaa vizuri. Ya sisi tujitutumue tu. Kujitutumua hawatusaidii, huo ukweli. Kila ilivyo. Nikamwambia sasa hivi formula nilivyoiona ni mbili. Fanya vizuri usifiwe, fanya vibaya upondwe. Maki ndio amekaa hivyo.
Hatari mzee wangu, niko na walawala hapa.
Ai bwana wala, kaka wala.
Yaani unamtafuta Burna Boy alipo mtupie mawe.
Ah, nakwambia kaka, uko kwenye mfumo wa senge mimi sio, mimi nakwambia vipi mimi siongei sana wala, lakini wewe angalia, mimi sishako story nimwambia kabisa. Sisi mbona tuko vizuri, wale wa magharibi wale hawezi kufanya huu muziki. Unajua wao wanataka kuimba sana. Na muziki sio wanataka kuimbwa sana. Umeona? Unataka ujanja ujanja. Sasa wao na uzuri wa sasa hivi ilivyokuwa haitaki kuimba kizungu.
Uweke.
Cheki bwana uko Paris kama cheki bibi lakini katupia vipi? Bibi lakini hapo bibi. Ndio mwenye ndio nakwambia.